Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. We are the best.
Konde bwana, una Konde Gang, si ndio? Najua kila mtu ana lovers pamoja na haters. Mfano ikitokea mtu siku moja akawachukua wale haters wako wote akawakusanya, akaweka kwenye chumba, alafu akakuita akakwambia zungumza na hawa haters wako, utawaambia nini?
Kwa mimi nitaambia tunawashukuru sana kwa sababu ndo wanifanya niongeze hasira kichwa. Mfano nakupa mfano mdogo tu. Sikuplani kutoa Kushoto Kulia huu mwaka. Ni kwa sababu Uno ndo nyimbo ambayo ni yani East Africa nzima, wherever you go, Uno ilikuwa ni nyimbo kubwa.
Okay.
Nilikuwa nafanya vizuri sana, lakini imenifanya nitoe Kushoto Kulia baada ya haters hao waliosema kuripoti wimbo wangu on YouTube nini na nini, ukashuka yuko pembeni. So nikasema okay, basi natoa nyingine. So nimetoa Kushoto Kulia, imekuwa nyimbo kubwa, lakini Uno pia imerudi na zote zimekuwa nyimbo kubwa. Kwa hiyo haters wao wafanye kuwa ni motivation. Yani wafanye kuwa ni motivation. So washukuru uwepo wao, wakiwepo wanakuongezea hasira zaidi.
Na okay, speaking of Uno, ile siku ambayo ndio ilitolewa YouTube, taarifa uzipataje?
Yeah. Yeah.
Ilikuwa kuwaje? How did you feel?
I was in London, nilikuwa na record, nadhani tulikuwa na studio session na Mr Eazi. Nimetoka kwenye show ya Davido, tulikuwa na mazungumzo na Davido, so nikaenda katika nilikuwa na studio session na Mr Eazi, so my record label wakanipigia tu simu, my management Konde Music Worldwide wakanipigia simu wakaniambia wimbo hivi na hivi. Sawa ni kazi yao, wakasema tuna handle na vitu kama hivyo. So mimi nikamwambia tu okay basi haina noma. Lakini kwa mashabiki wakawa wana enjoy Uno na imekuwa hivyo, acha tuwape jiwe lingine tu. So yes, so tukatia tu ngoma lingine na sasa hivi ndio imekuwa ngoma kubwa everywhere you go.
Na okay, sawa.
Yeah.
Mimi huwa natamani pia kujua personal, wewe kama wewe. Watu wanaweza kuwa wanaona Harmonize of course ni msanii mkubwa. Unajua huku nje watu ile wakiona star, wanajua star hana shida. Konde Boy ni kitu gani ambacho huwa kinampa nguvu akiwa na shida, akikumbuka anasema ah, mimi ni Konde, lazima niendelee?
Wow, hiyo ipo. Mimi as you said, lazima watu watafikia kwa Harmonize una shida vitu kama hivyo, lakini mimi I'm just normal person. So napitia shida, changamoto na vitu kama hivyo, lakini kinachonifanya ni give up kwa sababu na mimi nimetoka mbali sana, ndio kitu ambacho kinaniongeza juhudi na kufanya nisirudi nyuma. Na nikiona vitu vyangu haviendi sawa huwa namkimbilia Mwenyezi Mungu na sali, lakini pia nazidisha juhudi. Yeah.
Okay, sawa. Kitu kingine pia ambacho natamani kujua, mimi huwa na self talk, yani nikiwa peke yangu, kama nina kitu nataka kufanya huwa naongea mimi na nazungumza na mimi.
Yeah.
So wewe kabla ya kupanda stage huwa unazungumza na wewe kiaje?
Yeah, najimotivate mwenyewe kwamba my name is Jeshi and I'm here to prove people wrong. So I want to show them performance. Nataka nionyeshe kiasi gani ambapo naenda kuua. That's yani hicho ndo kinacho ni motivate. Yani najimotivate mimi mwenyewe.
Okay, sawa. Speaking of Never Give Up ni wimbo ambao pia umekuwa inspiration kubwa sana kwa vijana.
Yeah.
Na kwa kawaida ni wimbo ambao of course unazungumzia maisha yako, ila watu akianza kuuimba na ufeel kama ndio yeye. Did you expect that to happen? Watu wa kwamba wataichukulia ile ngoma kama ya kwao ikingali wewe unazungumzia maisha yako.
Of course, because I'm doing this for my people. So ukitaka kumuinspire mtu lazima ujiinspire wewe mwenyewe kwanza. Ukiweza kujiinspire wewe mwenyewe, yani ukiweza kujiinspire wewe mwenyewe ukajiona kabisa kwamba yes I'm up, so mtu mwingine inakuwa ni rahisi. Hata ukitaka kumotivate mtu, hakikisha unajimotivate wewe mwenyewe kwanza, yani jipe hope mwenyewe na puff na energy, hata mwingine pia anakuwa na energy pia. Mimi nimetoka katika maisha magumu sana, maisha ya chini sana mzee. I came from far away and then I was nobody. So when I have chance to support anyone, I'm just go ahead with that because I believe Mungu aliniumba na akanisupport, akanipa kipaji kwa sababu hiyo. Yeah, so yeah, that's who I am, yani sio kwa sababu fulani hivyo mimi ndo nipo hivyo. So nikiona mtu anahitaji msaada wangu japokuwa ni mdogo kiasi gani, basi niko tayari kumsaidia ili tuweze kusonga wote kwa pamoja. Mimi nadhani ni cool na inspirational. Najaribu kuinspire vijana wenzangu pia, if you work hard God will pay you more and God will see you, God will bless you. So ni time to work hard. Najua tuna ndoto, watu wengi tuna ndoto, so kuamka na kusikinia ndoto zetu. Konde Boy Mgawa is ready bro, is on the street right now. Yuko tayari kila Jumapili watu wanapata menu. Kiukweli mimi nashukuru sana, asante sana. Just kuwa tu nominated ni kitu kikubwa sana. Shukuru Mungu. Lakini pia mafan kwa support zao, nadhani wao ndio wamenifanya mimi nikaonekana the most highlights artist na nikapata nomination. Kiukweli nashukuru sana. Lakini as you said that was a family award. So akishinda Burna Boy ni kama tumeshinda mimi.
Okay, kwenye free time yako huwa unapenda kufanya nini?
Yeah. Free time mi napenda gym, lakini pia hang out with beautiful ladies.
Oh.
Yeah man, pia napenda vitu hivi ya ku hasa mambo ya kutoka Arusha. Yaani baby wachumba zangu wengi wanakuwa wanatoka Arusha.
Sasa beautiful ladies, wakati Sara
Sara sio lady, Sara ni mke wangu. Sara she's my wife, lakini
sasa hanging out with beautiful ladies haileti shida.
unaweza ukaimport tu kutoka Arusha ya dakika 0.
Okay, sawa. Ni kitu gani ambacho wewe huwa kina kunyima usingizi apart from music? Najua muziki pia ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinakufanya usilale. Kitu gani kingine ambacho kinaweza kikamnyima usingizi Konde?
No, I want to be a rich man. I want to be a rich guy. I don't want to die. I don't want to die poor. I just want to be a rich. I want to buy a house. I want to buy motors, cars. Oh, yani mimi nataka niwe tajiri. Hicho ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa sana. Na unajua utajiri haunaga mwisho, eh?
Yeah.
Hata Balesa mpaka leo anafanya kazi. So, yeah.
Okay, sawa. Sasa nimekaa nikafikiria kitu kimoja. Mfano sasa Konde, umeenda zako sehemu kimya kimya, alafu ukakaa sehemu ukabana, ile mtu akapiga wimbo wako wowote wowote ule, alafu ukasikia watu, "Ah, toa hiyo bwana, toa." What will you do at first time? Yani ukishasikia hivyo utaamua kuondoka kimya kimya ama utatoka at least ujibaraguze baraguze wakuone?
No, siwezi kuondoka kwa sababu mi najua hata mtume hata Yesu mwenyewe alikuwa hapendwi na watu wote. I don't believe that everybody loves me. Najua kuna wachache sana. As long as wengi wananipenda, I don't mind. Lakini najua kabisa kwa siwezi kupendwa na kila mtu, so siwezi kuhate, siwezi kuchukia.
So ni kitu gani ambacho kikiongelewa Harmonize hata akisikia yani akimuumizi kichwa kwa sababu ameshazoea?
Mtu akiniambia Harmonize hajui kuimba, just laughing, najua kabisa kwamba you're here and I'll show you. Nachukua kama motivation and I'll show you who I am.
Okay. Kutokea kule kwenye BSS mpaka sasa hivi tumeshaambiwa sana, kwa hiyo it's normal, eh?
Yeah, it's normal, yeah. DJ7 japokuwa na huzuni huzuni kidogo, is not alright.
Why?
Lakini pia Mjerumani mashine, dada yangu acha tu. Mjerumani mashine naye hayuko vizuri kisaikolojia, lakini we are good, we are good and we are ready. So ni vitu tu vya mahusiano vimewachanganya changanya, vipo sawa. Lakini they'll be fine, they'll be fine, they'll be fine.
Mapema mapema baya.
Mapenzi mabaya, so natakiwa wazoee. Na tuliwaambia wanajifanyaga wabishi, kwa dawa yao natakiwa wajionee wenyewe.
Sema sema sema, naamini vibe ambayo litakuwepo kesho uwanjani, hata hizo stress pia zita
For sure, for sure. Ili tuweze kuwapunguzia stress ndugu zetu hawa, lakini let's have a good time, man. Mimi niko hapa na playlist ndefu sana.
yeah.
Yaani ngoma ambazo nitazipanga kesho. Nikianza kuperform utapata hata muda wa kujifuta jasho. Ni ngoma after ngoma, ngoma after ngoma, na perform ngoma 35 kesho. Nitakuwa kwenye stage 2 hours and a half.
Wow.
Nyimbo za mapenzi zile, my inspiration na wanangu utaimba sana, Masina, ma Never Give Up, matatizo, mabenga yote, si show me what you got, si kainama, uno, kwangwaru, si nini, magoma yote, ma birthday, ngoma za kimapenzi za taratibu zile, maniambie, kibao zitakuwepo.
Wow. Zote.
So I'm gonna perform live, so come through. Afu kiingilio tumeweka affordable, kila mtu ambaye anaweza kulipa 5,000 kwa 10,000.
Yeah. 5,000 tu.
So kisha unafika mapema, geti itakuwa wazi kuanzia saa 12, ikifika saa 4:30 geti linafungwa. Thank you.
Okay, sawa.
So zingatia muda wa kufika. Alafu mimi ikifika saa 6 kamili napanda kwenye stage.
Kama pia usisahau bwana. Okay.
Saa 6 kamili mpaka saa 8 namaliza. Yeah.
Okay, sawa. Sema kama pia usisahau bwana.
Sasa kama si ndo Shinyanga jamani.
Na tunataka tuje huku huku kwetu nyumbani.
Dakika 0 tu, sio mbali bana. Mbona mimi nimekuja sasa hivi tu?
Sema tunakuja, ya, tunakuja. Ni kama wewe umetoka all the way kutoka Shinyanga kutufata huku Kahama.
Of course.
So lazima tuku yeah.
That can be a far. That can be a far. Let's go, man.
Yeah. Asante sana kwa time yako bwana.
Bless up. Bana, yote ambaye anasikiliza Kahama FM sasa hivi ni kusisitiza tuendelee kusikiliza number 1 Radio Kahama FM. Don't touch, don't die. This is Konde Boy, they call me Jeshi Mbunge. I'm out.
Basi sawa, tulikuwa na Konde Boy, Konde Gang of course. Asante sana kwa time yako pia wewe ambaye umesikiza muda huu.